صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الناس وخير المخلوق أثرا.
Ruqya and Hijama Center.
يا ربي صل على النبي محمد.
La ilaha illallah. Ndiyo, Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni mwingi wa rehma na mwingi wa huruma na mwenye kusamehe. Kwa wale wote wenye matatizo ya maradhi mbalimbali, fika kwenye kituo chetu cha Ruqya and Hijama Center ili tumlilie Mwenyezi Mungu kwa pamoja aweze kututatulia matatizo yetu ya kidunia na maradhi yanatukabili katika maisha yetu. Na kwa wale wenye maradhi ya kishetani, husda na kijicho cha binadamu wabaya, na kwa wale wanaosumbuliwa na pumu, presha, kisukari na vidonda vya tumbo, tumeandalia dawa maalum kwa ajili yenu. Naistoshe, tunafanya hijama, yaani ni kuumika kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili kutoa damu chafu iliyopo mwilini. Kuumika husababisha kupona maradhi zaidi ya 50 yanayoonekana na yasiyoonekana. Sheikh Rashid Pilingu akishirikiana vyema na Sheikh Mtigino kutibu na kufuata utaratibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kuenda tafuta dawa kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Nakwambia hala hala, sikizani nayotoa, shufani yake Mola mwenye kumfa ya kuwa, na kuombea sahala safari ukinua. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwako na kunyenyekea, kwa unayeabudiwa, na kuomba yajalia, mpe amepungukiwa, umpe yake afia kama hali alokuwa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Na sikio mulitege, ndugu nyote waelewa, safari hii ni ya ndege, bara Asia itatua. Hivyo sote tujiunge, ahitaji kuombewa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Eneo hilo la India ndilo liloteuliwa, ili aweze kimbia apate kuuguliwa. Twakuomba yajalia kwa salama kutibiwa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Umkumbuke Ayubu naye alijaribiwa, mtume wake Wahabu afya alikimbiwa. Hivyo subira swahibu ndiyo hali ya dunia. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Michirizi ya machozi natamani kuyatoa, kujizuia siwezi, ijapo najibidua. Inshallah kwa saa hizi akuhifadhi Moliwa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa sasa niko khatamu, ni bora hapa kutua, na muachia Rahimu Ilahi Mola muliwa. Waditamati salamu ndimi alaminisiwa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Mambo yatawa Sahali kwa uwezo wa Jalali, kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Mambo yatawa sahali kwa uwezo wa Jalali, mambo yatawa sahali kwa uwezo wa Jalali, kwa afya nafua, uje kwenu umepoa. Kwa afya nafua.
Kusema kweli najisikia vizuri kutokana na matatizo niliyokuwa nayo baada ya kufanyiwa hijama, naona hali imekuwa nzuri.
Naam, kwa hiyo ndugu zangu, hijama haitoi damu iliyo katika mshipa wa damu. Binadamu ana damu inazunguka, blood circulation inafanyika katika mishipa ya damu. Kwa hiyo hijama tufuati mshipa wa damu na kupasua kutoa damu. Hapana, hijama tunakwaruza tu juu ya nyama tu, juu ya nyama. Ni kukwaruza kidogo tu, lakini yeye inavuta damu ambayo inaenea katika mwili na kufanya magonjwa na kufanya ni sumu. Na ndio hii asili ya detoxification ambayo Wachina leo wanajivunia mfumo wa kuondoa sumu, yani kutibu mwanadamu.
Tupo Mbagala Charambe, panda gari la Chamazi, Mbande au Kisewe, shuka kituo cha Foma, uliza kwa Sheikh Rashid Pilingu, utaelekezwa mpaka ofisini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713494945. Ruqya and Hijama Center ipo kwa ajili yako. Dawa pamoja na visomo vya dua ni tiba tosha.
Uje kwenu umepoa. Nakwambia hala hala, sikizani nayotoa, shufani yake Mola mwenye kumfa yakuwa.
المختار أحمد إنه أزكى الناس وخير المخلوق أثرا.
Ruqya and Hijama Center.
يا ربي صل على النبي محمد.